Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Kwenye video hii insha Allah taala tutaelezea siri mbili za sura Al-Fatiha, siri mbili miongoni mwa siri za Suratul Fatiha za kukupatia wewe riziki ya ajabu, riziki bila kutarajia, riziki tena kwa wingi, kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni sura ambayo kwamba iko na siri nyingi, lakini katika video hii insha Allah Ta'ala tutaelezea sura mbili, tutaelezea siri mbili adhim za kuleta riziki, za kufanya wewe upate riziki, upate mali, upate pesa bila ya kutarajia, bila kutasawur katika akili yako, kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kuanza kuelezea siri hizi, hatuna budi mwanzo kuanza kwa kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Suratul Fatiha ni sura ambayo kwamba iko na asrar. Tumezungumzia sura hii siri kadha katika video zilizotangulia, lakini bila shaka Qur'ani ni bahari, Qur'ani ina asrar, Qur'ani ina khazina. Kila ukifanya bahthi, kila ukifanya utafiti, unaona mambo mengi unayapata, unaona siri nyingi unazipata ndani ya Qur'ani. Na kwa sababu hali zetu za kimaisha zimekuwa ngumu katika ulimwengu wetu wa sasa, kila mmoja analia hali, kila mmoja amekuwa akilalamika kutokamana na hali ngumu za maisha. Kile kipato ambacho kwamba mtu anakipata kimekuwa hakitoshi, hakuna baraka ndani yake, na kuna wengine ambao kwamba wanahangaika na hawapati hivyo vipato. Kwa hivyo nikapenda kuelezea video hizi hasa kwa ajili ya kuweza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutatua matatizo ya kiuchumi ambayo kwamba yametukumba katika maisha yetu. Na bila kupoteza wakati na bila kurevusha, nitaelezea hizi siri mbili kubwa za Suratul Fatiha katika kukuletea riziki, katika kukupatia mali bila ya kutarajia, kwa njia ambayo kwamba pia vile vile hutaweza kuisawirisha, kuifikiria katika akili yako. Njia zenyewe za kufuata ni rahisi, utaratibu ni rahisi. Ukifuata basi insha Allahu Taala utafungukiwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atakutimizia malengo yako na utakuwa ni katika wale ambao kwamba yani ni watu waliojitosheleza kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siri ya kwanza nayo ni kufuata utaratibu huu. Ukitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akuletee wewe riziki nyingi, riziki ambayo kwamba usioitarajia, basi fuata utaratibu huu. Ya kwanza, kama kawaida, ni lazima utenge wakati munasib, utenge wakati munasib wa kuweza kutekeleza kufanya faida kama hii. Wakati munasib ni wakati wowote ambao kwamba una baraka ndani yake, hakuna masharti maalumu, hakuna vikwazo. Angalia ni wakati gani ambao kwamba unaona huu ni wakati una siri, huu ni wakati una baraka, basi wewe chagua wakati kama huo. Ukisha kuchagua, basi uwe utaelekea kibla kwa ajili ya kumlekea Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Halafu utanuia nia ya kupata pesa. Nuia nia ya kupata pesa. Soma hii faida ama hii dua na hii sura kwa ajili ya kupata pesa. Nia yako iwe ni ya kupata pesa. Ukisha kunuia, basi utaisoma Suratul Fatiha mpaka aya ya 5 ikisema: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, Bismillahir rahmanir rahim, Alhamdulillahi rabbil alamin, Arrahmanir rahim, Maliki yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ukifikia hiyo aya 5 usikamilishe Suratul Fatiha, utasoma Suratul Ikhlas mpaka mwisho. Nayo ni ipi? Ni Qul huwallahu ahad inayosema: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, Bismillahir rahmanir rahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utaisoma mara moja, utaisoma mara moja. Ukisha kumaliza kuisoma Suratul Ikhlas mara moja, utasoma dua ifuatayo. Utasoma dua ifuatayo, nayo dua yenyewe ni ipi? Allahumma ijma' baini wa baina hajati kama jama'ta baina asma'ika wa sifatika ya dhal jalali wal ikram. Maana ya dua hii unasema: Allahumma, ewe Mola, ijma' baini wa baina hajati, nikusanyie mimi baina yangu mimi na baina ya haja yangu, utukusanye pamoja ya Rabbi, kati ya mimi na haja yangu, yani utukusanye pamoja mimi na haja yangu. Kama jamaata baina asmaika wa sifatika, kama vile ulivyokusanya majina yako na sifa zako. Ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali, mwenye utukufu, mwenye utisho, wal ikram, na mwenye utukufu. Aljalal, mwenye utisho, wal ikram, na mwenye utukufu. Utasoma dua hii mara tatu. Utasoma dua hii mara tatu. Ukisha kumaliza kusoma dua hii, basi utakamilisha Suratul Fatiha kwa kuendeleza aya 6 kuanzia hapo, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Kwa hivyo utakamilisha hiyo Suratul Fatiha, na hii utaifanya wakati wako, waweza fanya mara moja, waweza fanya mara mbili. Kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala, utaona maajabu ya namna gani Mola subhanahu wa ta'ala atakavyo kukuletea riziki bila ya kutarajia, bila ya kutasawar katika akili yako. Faida ya pili ama siri ya pili inayopatikana katika Suratul Fatiha, unachohitajika kama ninavyosema ni kwamba Utangojea wakati wa swala ya maghrib, yani utaswali salatul maghrib, iwe utaswali kwa jamaa ama utaswali peke yako. Almuhimu ni iwe baada salati al-maghrib, yani baada ya sala ya maghrib. Ukisha kumaliza kuswali salatul maghrib, pale ulipo ubaki katika hali yako ya tahara, yani uwe na wudhu, uwe katika hali ya tahara, na vile vile uwe umebaki katika hali ile ile ukiwa umeelekea qibla. Halafu utanuilia ama utatia nia ya kisomo hichi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akuletee riziki, akufungulie milango ya khairi, akufungulie riziki. Baada hapo utaisoma Suratul Fatiha mara 40 kwa kufuatana. Suratul Fatiha mara 40, ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka zifike 40. Na uhakikishe kwamba wakati unaisoma Suratul Fatiha usikatishe kwa mazungumzo, kusiwe kuna mazungumzo, yani ni wewe peke yako uwe utasoma Suratul Fatiha mpaka ukamilishe. Hata mtu akikuzungumzisha usizungumze naye mpaka uhakikishe idadi hiyo uloikusudia imekamilika, nayo ni 40. Na hii unaweza fanya mara moja, yani magharibi ya kwanza unaweza fanya magharibi, unafanya leo magharibi ya leo au magharibi ya kesho au magharibi ya kesho kutwa. Yani unaweza fanya mara moja ama mara mbili au mara tatu, na kila ukikariri ni bora zaidi, ndio unapata ile siri na unaona zile natija zake. Basi ukifanya hivyo, ukifuata huu utaratibu ambao nimeuelezea, fa wallahi alazim, na hapa kwa Mola subhanahu wa ta'ala, wa Qur'anihi alkarim, na Qur'ani yake tukufu, idha tammatil qiraa, kile kisomo kikimalizika tu, watarajia nini katika hapo? Bas qudiyat hajatuk, haja yako itakidhiwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Mola atakukidhia haja zako mubashara ukisha kumaliza hicho kisomo. Allah atatoa njia kabla an takuma min maqamik, kabla hujasimama kuondoka baada ya kumaliza, basi Mola subhanahu wa ta'ala atakuonesha maajabu yake, atakutolea njia, utapata riziki, utapata mali, utapata pesa. La mahalata, hakuna shaka ndani yake, biidhnillahi wa quwwatihi, kwa idhni ya Mola subhanahu wa ta'ala na uwezo wake. Hii ni mujarab, nasisitiza kwamba ni mujarab. Ukifanya hivyo, ikiwa leo kipato chako leo umehangaika, huna pesa, hujui utapeleka nini nyumbani, utapeleka chakula gani nyumbani, hujui hali yako iko vipi, basi ikifika baada salatul maghrib ama ikifika wakati wa sala maghrib, swali salatul maghrib, kisha ukae baada ya sala maghrib uifanye kazi. Hii ni faida kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Hutaondoka pale ulipo, mahali ulipokuwa umefanya hii dua, basi kama ni msikitini, Mola subhanahu wa ta'ala atamleta mtu akabidhi pesa wewe. Na kama ni nyumbani, utasikia mlango ukibishwa, utasikia mlango ukigongwa, na ukienda utampata mtu anakukabidhi mablagh, anakukabidhi pesa kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini uwe na yaqini, uwe na yaqini kwamba haya ni uhakika, hizi faida ni uhakika na ni mujarab, utaona siri zake. Lakini ikiwa una shaka, ikiwa mjaribu Mola subhanahu wa ta'ala, hutaona siri zake. Kwa hivyo ni wajibu ukitaka kuzifanyia kazi faida kama hizi, uhakikishe kwamba wewe una yakini, unafanya na kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza na yeye ndiyo huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Allah anatuambia katika mwisho wa sura Dhariyat, anasema inna Allaha, hakika ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwa razzaqu, yeye ni mwenye kuruzuku sana. Arrazzaqu, kuna shadda katika hurufu mbili, ar rau na za, bi maana yeye huruzuku sana, anapenda riziki sana. Bora tu umwelekee Mola Subhanahu wa Ta'ala, bora umuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yakini, basi utaona siri na utaona wepesi katika kupata riziki zako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikia kila la kheri na shari zote Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushie, atufungulie milango ya kheri, atusahilishie riziki zetu, atupatie maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dumtum fi riayatillah.